E bwana, ni vitu vingi ambavyo vinazidi kuhappen haswa katika upande wa social media vikiashiria ni namna gani ambavyo mambo yanazidi kwenda, of course, haswa kwa maisha ya macelebrity kutoka hapa Tanzania, nchini Tanzania kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hawa ndio ambao tumekuwa tukiwacheki sana na kuwaweka kuwa kama ni role model kwa kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya sometimes. So kitu chochote ambacho wanakuwa nakifanya na kuwa nakitazama katika jicho fulani ambalo linakuwepo ni la aina moja hivi. So moja kati ya superstar ambaye amekuwa ni mbaya sana haswa katika engo ya mziki wake ambao anaufanya wa Bongo Flava, na amekuwa akiwakilisha nchi katika nje ya mipaka Tanzania na kuendelea kufanya pia kila kitu kiweze kuonekana kwamba kipo bora kwa namna moja au nyingine. Si mwingine bwana ni Diamond Platnumz ambaye huyo ameendelea kufanya vizuri sana kati ya siku hadi siku, na moja kati ya trending story ambayo inaendelea kufanya vizuri sasa hivi ni kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukifanya muda huu ambacho of course kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu hawakutegemea kuweza kuona kitu kama hichi kinaweza ku happen. Wamekuwa wakiona vitu hivi vikiweza kufanywa asilimia kubwa sana na masuperstars wa nje, ukisikia wakina Rick Ross, wakina Drake, wakina Jay-Z, wakina DJ Khaled wamekuwa wakifanya vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz naye ameweza kuthibitisha uwezo wake na kuweza kuonesha kwamba ana uwezo mkubwa naye wa kufanya vitu vikubwa kwa namna moja au nyingine, na hii imeweza kudhihirisha na kuweza kuonesha ukubwa wake ambao yuko nao kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wengi wamekuwa wakimtafsiri katika namna ambayo sio sometimes, lakini pia wengine wamekuwa wakimtafsiri katika means ya kwamba ni mtu ambaye of course amekuwa akitengeneza mazingira ya kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji kwa namna moja au nyingine. So hii kitu ambacho ameweza kukifanya kimeweza kuwafunga midomo watu wengi sana, kwa sababu hii tasnia yupo kwenye competition kubwa sana na ana maadui wengi sana, japokuwa pia ana watu wengi sana ambao amekuwa akisupport career yake ya music ambayo amekuwa akiifanya. So kwa namna moja au nyingine kitu alichokifanya kimeweza kuwapa mshangao watu wengi sana na kuweza kuonesha kwamba kweli Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana massive success kutoka hapa Tanzania na ni artist ambaye anafanya vizuri sana, kwa sababu ukianza kuangalia tu net worth yake ambayo ya vitu anavyomiliki na vitu ambavyo viko chini yake, basi utagundua, kwa sababu ukiangalia ndo msanii wa kwanza ambaye anamiliki gari kali aina ya Rolls Royce ambayo yupo nayo mpaka hivi sasa kwa namna moja nyingine, lakini pia anamiliki media. By then this time around wasanii pia wengine wameweza kuibuka kuanza kumiliki media, lakini pia yeye anaendelea kuonesha ukongwe wake katika vitu kama hivyo na kuonesha ubora ambao yuko nao katika ucontrol vitu kama hivyo, lakini pia anamiliki platform yake ya betting. Vitu vyote vinaendelea kumuingizia pesa na vimekuwa system nzuri sana kuendelea kumfanya yeye kuendelea kubaki katika ile peak ya juu kabisa, kuendelea kuongeza maokoto mengi sana kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo of course imeendelea kuendelea kumfanya Diamond Platnumz aendelee kuwa katika grade ambayo ni kubwa sana na kuonesha kwamba kweli mziki basi umekuwa ukilipa, kwamba show zake tu, range ya show yake basi bila milioni 200 au dola 100,000 basi huwezi ukampata Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. So hiyo inaonyesha kabisa kwamba kwa hapa Tanzania basi ni mtu ambaye ni mzito sana, lakini katika level za nje kidogo kuna gepu kubwa sana katika upande wa shows baina yake yeye na watu kama kina Wizkid, wakina Davido, wakina Burna Boy, wakina Rema, kwa sababu Burna Boy anaweza kalipwa dola za Kimarekani 800,000 mpaka milioni 1, lakini pia ukiangalia kwa Davido anaweza kalipwa dola 500,000 mpaka dola 600,000, lakini kwa upande wa Wizkid anaweza kalipwa dola 600,000 mpaka dola 800,000 hapo. So hii inakuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo analipa pesa nyingi, lakini kwa Diamond Platnumz ni dola 100,000, na hiyo ndo difference ambayo ipo baina yao. So ni ukubwa mkubwa sana ambao upo katika industry na katika bongo hapa ndiye mtu ambaye ataenda kuwakilisha vizuri. So kupitia mtandao wa TikTok bwana, siku ya leo muda huu bwana Diamond Platnumz ameweza kushare video ambayo ikiwa inaonyesha jumba lake jipya ambalo lina gharimu takriban kama bilioni 500 aliloweza kulijenga kwa namna moja nyingine. Ni bonge moja la kasri ambalo liko lina wealth kubwa sana, lakini pia vifaa vyake ambavyo viko ndani, basi furniture zile tunazungumzia ni expensive sana, na hiyo inamaanisha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo ana uwezo mkubwa sana kwa namna moja nyingine, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiongeza chini chini kwamba still kwamba yuko anaishi katika nyumba ya kupanga kipande cha Tandale na vitu kama hivyo, japokuwa ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kujenga kwa namna moja nyingine, kwa sababu nyumba anayoishi analipa kodi ya takriban kama milioni 4, lakini yeye ana uwezo wa kujenga nyumba kubwa zaidi, na ameweza kuwaonyesha watu kwa jumba ambalo ameweza kulishare out kwenye video yake, na hii ikimaanisha kwamba ni mtu ambaye amewekeza katika sehemu tofauti tofauti, ikiwepo katika sehemu za real estate, hotels, lakini pia katika mziki wake kuwa na record label ya Wasafi na sehemu tofauti tofauti ambazo zimekuwa kama ni system za kuendelea kumwingizia hela kwa namna moja au nyingine. Na hili swala bwana limeendelea kuonesha ukubwa wake mkubwa sana katika industry, inaendelea kumpa profile ya kiutofauti zaidi, kwa sababu vitu kama hivi vinaendelea kumuongezea profile kubwa, na hata pia madili yanapokuja mezani anakuwa anamuonesha kwamba ni mtu wa aina gani ambaye anadili naye kwa namna moja au nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo of course imeweza kuwashangaza watu wengi, na moja kati ya mtu ambaye ameendelea kushangazwa na kuchanganywa zaidi na vitu kama hivyo basi ni mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, kwa sababu hakubelieve kuweza kuona kitu kama hichi. Imekuwa kama ni surprise kwake, kwa sababu hakupewa structure na mchoro wa kwamba anajenga nyumba ya takriban bilioni 500, lakini hii imekuwa kama ni surprise kwake kuweza kukutana na jumba hilo la kifahari ambalo of course furniture zake tu zina kosti pesa nyingi sana. Kwa hii kitu ikaweza kumshangaza sana na mpaka kuweza kumtoa machozi, lakini pia imeweza kumfanya pia kuweza kuendelea sasa kuongeza ule uking'ang'a wa kuendelea kumng'ang'ania Diamond Platnumz, kwa sababu ameweza kuonekana kwamba ni mtu pekee ambaye of course ana massive success ambayo ni kubwa sana kwa upande wa wasanii kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu ambayo imeendelea kumfanya kuweza kuongeza nguvu kubwa sana, kuongeza mapenzi yake kwa Diamond Platnumz, kwa sababu anaona hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akampata ambaye nje ya Diamond Platnumz kwa hivi sasa, kwa sababu ni ngumu zaidi kuweza kumpata kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.